Sasa Dudubaya alichokikosea kikubwa kwenye maisha yake ya mziki ni kwamba hakuichungulia kesho.
Okay.
Sasa comment anayoitoa mtu wa aina ya Dudubaya, wapo wengi ambao wako kwenye njia za Dudubaya. Ukiona mtu wa hivyo ametoa comment, yule hajazungumza kama legend, yule kazungumza kama mtu ambaye amefeli. Yaani ni wanajealous. Mtu kama Dudubaya sasa hivi ukisema kwanza akiongea, ukimsikiliza ukiwa na akili timamu, unajua haikuhitaji elimu ya chuo kikuu kumtambua chizi.
Mtazamaji bwana, tupo hapa na Jerry Smart, mmoja ya mdau mkubwa kabisa wa muziki wa Tanzania. Leo tunaongelea bwana, tuna show kubwa sana imefanyika pale London, Uingereza. Watu wanakuambia Diamond wale watu bwana aliwajaza pale, lakini kiingilio ilikuwa ni bure.
Unajua Watanzania tuna kasumba moja. Watanzania hatuamini katika uwezo wetu. Yaani sijui niseme ni Watanzania au niseme ni Waafrika, lakini nahisi specifically Tanzania kwa sababu mimi naamini alichokifanya Diamond Platnumz angekuwa amefanya mtu wa West, let's say labda Burna Boy, sijui Rema, Watanzania wangekuwa wanasifia, ah bana yule jamaa anajua, yule jamaa. Lakini kwa vile kafanya jamaa ambaye anatoka Tandale, hatuamini kama Mtanzania anaweza akafanya vile. Ila ukienda Nigeria, ukienda South, ukienda nchi za wenzetu huko, utakuta Diamond anazungumziwa ni topic.
Okay.
Yani watu wanaona jamaa anaweza, ila sisi kwa sababu nature yetu ndio iko hivyo, hatuamini vya kwetu, watu lazima waongee.
Inawezekana kweli watu kweli walilipa kiingilio wakajaa kiasi kile kwa ajili ya kumuona Mondi tu huyo Mtandale?
Unajua sisi tunamuita Mondi tu kwa sababu tuna access ya kumuona. Anaenda Dodoma, anapiga show za CCM, kila siku tunamuona, kwa hiyo tunachukulia huyu ni Mondi tu. Lakini wale hawana hiyo access ya kumuona, wanamuona mitandaoni. Yaani kama vile wewe Chris Brown unavyomuona mtandaoni, humuoni akipiga show Kariakoo, akipiga show Manzese, unamuona tu mtandaoni. Hiyo picha ndo ijenge kwamba hata wale jamaa wa London, wale wa Manchester, Nasibu Diamond Platnumz wanamuona tu, wanamuona TikTok, wanamuona Instagram, wanamuona YouTube, wanamuona wapi, wanamsikiliza kwenye ma Boomplay manini. Kwa hiyo wanakuwa so excited wanaposikia Diamond anakuja. Yaani hii sijui kama nitaeleweka vizuri, lakini yule mshikaji ni worldwide artist. Sasa hivi ukimzungumzia Diamond uzungumzii Afrika, unazungumzia dunia. Kwa hiyo kile unachoona sisi tunakuwa tunatamani kuwaona kina Justin Bieber, kina Usher Raymond na wale kule nao London huko wanatamani wamuone Diamond kwa sababu yule mchizi mi kila nikichungulia nikitafuta nini replacement ya Michael Jackson namuona Nasibu. Kuna mtu anaweza akasema labda napagawa, akahisi labda naongea kama chizi, lakini uhakika ni huo. Yani
Replacement ya Michael Jackson ni Nasibu Mtandale.
Of course, yani ukiangalia vitu ambavyo anavifanya yule jamaa unaona kabisa hii ndo version, new version ya Michael Jackson, kwa sababu kama unaenda London unajaza na show imekuwa sold out for the first time, ushanielewa? Akiwa na hiyo consistency akapiga show 15 20, unatarajia kitu gani? Nasibu sasa hivi anaweza kujaza sehemu yoyote. Haya maneno watu wasitarajie kwamba yatoke tu kwa Baba Levo, yatoke si kwa nani. Kila Mtanzania anajua. Ila sasa Watanzania tuna ile hali fulani kwamba sijui ni kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao tuko nao. Yaani kwamba kwa nini awe Diamond? Yaani mimi nimekula ugali dagaa pale wa shilingi Bukujelo, alafu nakuja kumzungumzia Diamond ambaye anakula maisha London huko na Mama Dangote sijui na nani, siwezi kukubali. Lakini version ya Michael Jackson, replacement sahihi ya Michael Jackson worldwide ni Diamond Platnumz Nasibu.
Ngoja. Tunaona Diamond anakuja kufanya haya akiwa ameenda umri sana tofauti na vile alivyokuwa mwanzo wa moto. Kwanza watu wengi ambao labda sisi wa Tanzania wenyewe wa Bongo tunachukulia Diamond ni kama mtu ambaye kimziki sasa kashuka kidogo, lakini ndo kwanza muda huu anaenda kuipiga show London, wakati tulikuwa tunategemea apige kipindi kile labda ameimba anaenda akamwambie zilivyokuwa za moto zaidi, lakini anaenda kufanya sasa hivi. Unafikiri hawa wanaosema Diamond kaisha kimziki wapo sawa? Ni kweli anamalizia uzee wake, anamalizia career yake kwa kwenda huko London, au ndo kwanza anafufuka upya, ndo kwanza anazaliwa upya sasa?
Unajua ukizungumzia mafanikio katika maisha yoyote yale huwa ni hatua. Nasibu alianza katika hatua ya mwanzo, na unaweza ukasema kama ni mcheza mpira ndio ule mcheza mpira ambaye amefuata makuzi yote ya kimpira. Diamond kwenye mziki amefuata makuzi yote, kwamba unapoianza game unakuwa na njaa. Alafu unakuwa na njaa, unakuwa na scope ndogo ya watu unaowaimbia. Nenda kamwambie nitarejea Mbagala, ulikuwa unawaimbia wa Tanzania specifically wa Dar es Salaam kipindi unalianza soko. Unaenda unaanza kuwaimbia wa Afrika, unawaimbia Jeje.
Unaenda unaanza kuimbia dunia, unaimbia kwa Masava. Kwa hiyo kitu ambacho Nasibu anawazidi hata wasanii wengine wajifunze tu ni kwamba yeye anajua kucheza na time, anajua kuangalia fan base inakuwa vipi. Yaani siwe leo hii ni sawa na mtu unafanya biashara. Unajua Keko, labda kipato cha watu wa Keko ni kidogo, au labda specifically unazungumza kipato cha watu wa Manzese au vipi bana, kwamba kipato chao ni kidogo, so ninavyouza bidhaa natakiwa niuze bei inayoendana na eneo lile. Ushanifahamu? Ukaja ukapanua soko, ukaanza kuuza, umeenda kuuza labda Mlimani City bidhaa yako, huwezi ukaendelea kuuza bei uliokuwa ukiuza Keko. Hiyo ndo anayoifanya Diamond, kwamba soko lake alivyoanza, kipindi anaanza nenda kamwambie, anajua kabisa nawaimbia Watanzania, wakinielewa Watanzania niende Afrika, wakinielewa Afrika niende duniani. Kwa amefuata zile stage zote. Kwa hiyo ukiona mtu anakwambia ah, Nasibu sasa hivi kaishiwa, alikuwa anaimba zamani, hapana, huyo mtu haujui mziki na haijui biashara ya mziki. Biashara ya mziki, unajua kuna kujua mziki na kuijua biashara ya mziki. Of course Tanzania tuna wasanii wengi sana wanaojua mziki ila hawaijui biashara ya mziki. Sasa Nasibu anawazidi wapi? Nasibu anawazidi kwenye hiyo engo. Yaani Diamond anaujua mziki na anaijua biashara ya mziki. Ndio maana leo hii anaweza akafanya kitu ukakuta mtandaoni watu wanabeza, ah, huyu jamaa sasa ndo kaimba kitu gani hichi? Lakini hicho kitu ndo kimehit numbers kuliko wasanii ambao wameimba unachokitaka wewe. Kwa hiyo yule anaangalia soko. Diamond sasa hivi hajaisha, anautanua muziki wake. Sasa wabongo hatukubali kwenda na biti. Yaani Watanzania kama mziki unakukamata wewe kwamba wewe ni wa maisha labda maisha fulani, unatarajia Mondi akuimbie Nitarejea, ambayo ndio inakufariji wewe na maisha ulionayo Kwa kipindi hicho.
kwa kipindi hicho.
Mondi anapoanza kuimba ule mziki wa worldwide, anaimba kwa Masava, anamuimbia Mchina, Mjamaika, sio nani. Wewe unatamani aendelee kukuimbia mziki wa kukufariji wewe kwa maisha yako. Yaani wewe unabaki kwenye level ile ikiwa yeye anaenda. Sasa Mondi alianza kukuimbia wewe, sasa hivi anawaimbia mataifa mengine. Sasa utataka tena aanze kuwaimbia wa Nigeria, waimbie watu wa Madagascar, si wapi huko Uingereza wapi awaimbie Nitarejea. Ina make sense? Kwa hiyo ni Watanzania tu kutoka nje ya box kujua Nasibu anafanya kitu gani.
Tunapokuja kukutana na ma legend kama Dudubaya, anakuambia hapana, hiyo show haikuwa show ya hawao, ni show ya wa Nigeria. Unaweza ukamwelezeje mtu ambaye kiuzuri anaujua sana mziki wa Tanzania, akafanya kabla wake na Nasibu, kafanya mpaka tour za Nasibu mwenyewe?
Unajua ukizungumzia legend ni neno kubwa sana. Legend ni kwanza, ili uwe legend sio tu umekaa kwenye game kwa muda gani au umefanya kitu gani. Legend inaendana na jinsi gani ambavyo unaweza kuwa na busara na hekima. Yaani hatuwezi tukakuita legend ikiwa ulianza vizuri afu ukamaliza vibaya. Yaani unapomzungumzia Dudubaya hapaswi kukaa kwenye group la legend, kwa sababu ukisema legend unazungumza watu kama kina Professor J, watu kama kina AY ambao kwamba ulichonga barabara vijana wamepita na bado unaheshimu na vijana wanakuheshimu. Sasa Dudubaya alichokikosea kikubwa kwenye maisha yake ya mziki ni kwamba hakuichungulia kesho. Sasa comment anayoitoa mtu wa aina ya Dudubaya, wapo wengi ambao wako kwenye njia za Dudubaya. Ukiona mtu wa hivyo ametoa comment, yule hajazungumza kama legend, yule kazungumza kama mtu ambaye amefeli. Yaani ni wanajilas. Mtu kama Dudubaya sasa hivi ukisema kwanza akiongea, ukimsikiliza ukiwa na akili timamu, unajua haikuhitaji elimu ya chuo kikuu kumtambua chizi. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo akizungumza wewe ukakutana na interview ya Dudubaya ukiwa na akili timamu, hata kama hujaenda shule, yani hata kama umeishia darasa la pili, unaona tu ah, huyu jamaa beki azikabi.
Dudubaya beki azikabi.
Beki azikabi kwa maana kwamba yani mimi naamini kama akili huwa zinawekwa 10 kichwani kwa kila binadamu. Najaribu kuashumu kama Mwenyezi Mungu anawekaga akili 10. Dudubaya hata nusu ya hiyo 10 hana. Kwa sababu wewe fuatilia, anakwambia ile show sio ya Diamond, ni ya wa Nigeria. Ina maana na yeye sasa ameufanya mziki lakini bado akili ya mziki hana. Yaani ni mtu ambaye ameimba kipindi hiko si kina nani kaimba manyimbo nyimbo yake yale si mpenzi nini si nini, ana nyimbo gani ile inaitwa ile Si nakupenda, tuna manyimbo yake mengi, Tumaini si nini Tuma si vitu gani.
Pua kama ngumi nakupenda.
Alafu hajui scope ya mziki. Yaani show unaona man of the show aliyepanda pale ni Nasibu. Ndio tumeona ameenda na crew yake na nini, kwa sababu show ambayo msanii umealikwa huwezi uka dominate wewe stage.
Yaani unaona Mondi ana perform, unaona kina Salamu, kina wale kameramani wake wapo pale stejini, kina Romy Jones ndo anachapa. Msanii aloalikwa kwanza hata time anayopewa ni ndogo sana.
Ndio.
Lakini Mondi pale kasimama kama man of the show. Alafu anatokea mtu ambaye unajua sometime ukiwasikiliza watu kama kina Dudubaya, aibu unakuwa unaona wewe. Yaani ukiwa una akili timamu unaona aibu wewe. Yaani unazungumza kabisa tena yuko kwenye media. Mimi nimekutana na hiyo interview hivi hata hawa waandishi ambao unajua tupo wengi sana kwenye media na bahati mbaya hizi online sasa hivi sometime hatufuati hata uweledi wa hizi kazi. Mimi nafanya ni presenter na host. Lakini kuna mtu nikifanya naye interview naona da huyu hichi anachokiongea hakijui. Siwezi nikafanya interview na mtu kama Dudubaya nikapandisha. Kwa sababu anaongea vitu ambavyo unaona kabisa havi make sense. Yaani huyu anaongea kwa sababu ya hasira ya maisha, amefeli, ushaelewa?
Vitu anavyoongea Dudubaya havi make sense.
Kabisa hata kidogo. Na probably
anatafutaga watu anapiga ngumi yule.
Ya, sasa lazima ukizungumzia ngumi unazungumza sekta ambayo nipo, kwa sababu mimi kabla ya kuja huku kwenye upresenter na vitu kama hivi, kuwa mdau wa mziki na mambo kama haya ya sanaa na vitu hivyo, mimi nilikuwa mavi mavi kabisa. Yaani ukienda mtaani kwangu mimi anita mavi mavi. Kwa hiyo sasa kama nimepita huko ukiniambia mtu kama Dudubaya yule vitu kikutana kwanza naweza tu yule nitakachomsaidia mimi nitampa hela akale. Kwa sababu ukiangalia Dudubaya interview zake nyingi unajua kabisa huyu jamaa hajala. Ndio maana anaongea hivi vitu kwa sababu huwezi ukakaa ukasema ile show ni ya Nigeria. Yule asingeweza kujaza. Come on, yani Nasibu asijaze. Yule Nasibu ana uwezo sasa hivi wa kumchukua yule Dudubaya. Akamchukulia nyumba, sio chumba, akamchukulia nyumba pale London. Si unanielewa? Akamlipia kodi ya miaka 30. Yaani kama mtu alofungwa miaka 30, yeye anamlipia kodi miaka 30. Si unanielewa? Alafu ni nyumba nzima. Alafu akamwekea kila kitu, yani accommodation zote akazifanya Dudubaya. Kwa hiyo mtu akifika level hiyo lazima tu utakuwa na jealous naye. Mimi siamini kama kwenye akaunti ya Dudubaya unaweza ukakuta hata shilingi 20,000. Na siamini hata kama hiyo akaunti anayo. Yaani siamini kama ana benki akaunti, hata kama akiwa labda simu yake inapokea hela, sidhani kama kwenye simu unaweza ukamkuta Dudubaya na akiba 20,000. Sasa mtu wa namna hiyo lazima atamchukia Diamond ambaye ana owns mabilioni. Unajua hawa wazee kinachowapagawisha zaidi kwamba hawa madogo walikuwa wanakuja wanatuomba wa perform kipindi hiko sisi tuko juu, alafu sasa hivi wana mipunga mingi. Of course nyinyi mlicheza, hamkutumia nafasi, madogo wamepata tusu, wanafanya vitu poa. Diamond yule pale ukimzungumzia sasa hivi anategemewa na familia zaidi ya 200. Alafu wewe Dudubaya ambaye hata wewe mwenyewe yani unajua kuna ile kwamba mimi JERRY SMART nafsi yangu inanitegemea. Dudubaya hata nafsi yake haimtegemei. Alafu unataka kuharibu biashara au brand ya mtu ambaye anategemewa na watu zaidi ya 200. Mimi nikipata content na Nasibu tayari nakuwa nimetengeneza hela nyingi sana. Ushanaelewa vizuri? Mbali na mimi kuna watu wengi sana ambao wananufaika kupitia Nasibu. So tunapoona unaongea unamdisappoint, ina maana unamkosesha ile nguvu ya kuendelea kufanya vitu ambavyo ni vya jamii. Pato tu analoliingizia serikali, si makodi na nini. Kwa hiyo watu kama kina Dudubaya wamepagawa. Yaani Dudubaya hata nafsi yake haimtegemei. Alafu anashindana na mtu ambaye anategemewa na familia zaidi ya 200. So tutakaa tunamzungumzia Dudubaya.
Sawa, tumalize na hili hapo. Unauona wapi mziki wa Tanzania kwa hii show ambayo ameifungua Diamond kwenda kufanya London, kujaza ukumbi mkubwa wa namna ile?
Mimi nadhani rai yangu niipeleke kwa wasanii wengine. Kuna wasanii unawaona mtandaoni wanajifanya kuvimba. Mimi naamini hata wasanii wakikaaga wakiangalia show ile walivyoangalia London, kafanya tena Manchester pale, wakiangalia wanasema wow, tunatakiwa na sisi tufike pale. So watumie Diamond kama case study. Yaani wajifunze, wasiogope. Kuna wadogo zake kina Harmonize, kuna mablaza zake kina Kiba. Watoke tu wazi wazungumze naye, bana tunafanyaje? Yaani ile nafasi anayoitumia Juma
Akina Kiba watoke waliko wazungumze na Mondi.
Yes, of course. Yani,
Akina Harmonize Tembo aende pale, bro tunafanyaje?
Yes, yani watume tu message. Ile nafasi anayoipata Juma Jux, Kiba naye asikae tu kule Clown sio wapi akajificha kule. Atume tu message. Hawa na watu. Bahati nzuri pale Clown kuna mtu ambaye yupo kote kote multi purpose. Yule Mwijaku wamtumie kwa sababu Mwijaku anaongea na Harmonize, anaongea na Mondi, anaongea na Kiba. Kiba mtume tu Mwijaku bana, ongea na Nasibu. Show inayokuja kama atakuwa anapiga pale Stoke City au anapiga pale akitoka Manchester labda ana mpango wa kwenda sehemu mji mwingine pale, Labda aenda atarudi tena London, kuna sehemu hajapiga bana, mwambie niende naye.
Aende London kule.
Yani wasione shazi. Harmonize mtume tu nani, amtume tu Mwijaku, bana ongea na jamaa. Uzuri wa Nasibu ujue Nasibu ana kitu fulani. Yale maisha anayoishi mtandaoni na yeye mwenyewe jinsi alivyo tofauti sana. Mi naamini msanii yoyote Tanzania akiomba kwamba bana, mi naomba unifikishe hapo ulipo, Nasibu anaweza kufanya hiko. Tatizo la wasanii wetu wanavimba sana.
Okay.
Yani wanavimba, wanataka kuona, alafu wanajazwa na mashabiki. Yani mashabiki ndio mnawajaza. Kwa mfano unaenda kwenye peji ya Harmonize, ameachia, of course anafanya poa, siwezi kumbeza, lakini kwa level yake, sio kwa level ya Diamond. Sasa unakuta shabiki pale anasema wewe ndio unaukomboa mziki wa Tanzania for what? Yani unaukomboa vipi? Alafu na yeye sasa akiona hiyo comment anaona ah, kumbe mimi nakubalika. Anachukulia kwamba amefika. Of which sio kweli. Kwa hiyo wajaribu kum-approach Nasibu awafikishe pale. Hata Kiba tunamheshimu of course, ni blaza na nini hivyo. Na uzuri Kiba sasa hivi ana machua sana. Kuna vitu anajifunza. Ndio maana ameona, yani unaona kila anachokifanya Nasibu Kiba anakifanya. Kuja Nasibu alikuja na media, Kiba anafanya media. Anabaki tu huyu Makonde. Nadhani naye watu wakikaa naye sawa, akimshauri ataanza kufanya hivyo vitu siku chache zijazo mbeleni. Kwa hiyo wajifunze kupitia jamaa. Anaubeba sana mziki na hichi kitu alichokifanya kinafungua njia. Kwa mfano unaona kuna jamaa anaitwa Omari wa Midimpos.
Yes.
Unamuona yuko kule na Diamond. Haimbi afanye vipi, lakini anajua kwamba nikiwa karibu na Diamond kuna connection ambazo nazifanya. Ushanielewa? Unaona kina Juma Jux. Hakuna msanii ambaye alikuwa anavimba kama Jux, kwa sababu Jux alikuwa anavimbishwa kwanza na mademu.
Okay.
Kipindi Jux anaanza mziki anasoma China, si anakuja huku kina Vanessa wanamzimikia nini, analamba lamba lips na nini, mademu wote. Mimi sikufichi naongea hichi kitu. Mimi nilikuwa na date miaka ya nyuma, niko sikosei kama sio ni advance level. Demu wangu mimi aliwahi kuniambia anamwadmire Jux kipindi hiko. Kwa hiyo
ukafanyaje?
Nilimwangalia tu mchizi, huyu si anafanya fanya vyuma nini, ndio maana mademu zetu anazimika, nikaingia chuma na mimi kaanza kula vyuma. Kwa hiyo sasa yule mchizi mademu zetu walivyokuwa wakimzimia Jux alikuwa anavimba sana.
Okay.
Back in the days nakumbuka, simkosei heshima, lakini kuna kipindi Wasafi walikujaga na Wasafi.com, ilikuwa ni platform ya kuuza mziki.
Ndio.
Kuna siku moja akahojiwa, yeye alikuwa na mziki wake anausambaza kupitia mkito.com.
Okay.
Aliojiwa na sikosei ni Clouds FM kipindi hiko, yes. Akasema of course Wasafi.com ameni approach wanataka wasambaze mziki wangu, lakini sidhani kama mi naweza kufanya hivyo kwa sababu niko na platform ambayo inasambaza mziki wangu. So alikuwa anavimba. Lakini mwisho wa siku kachungulia, kaona kabisa da, sasa ukimpinga Nasibu ni kama unaupinga mziki wenyewe. Kaja kwenye mfumo ana enjoy sasa hivi. Yani ukiangalia mziki wa Juma Jux alivyokuwa anaofanya, zamani alikuwa anafanya mziki wa kutafuta mademu na alikuwa anawapata. Sasa hivi anafanya mziki wa maisha. Ndio maana akaweza kuoa. Unajua ili uoe pia lazima kipato kiongezeke. Kwa hiyo kadeti sana na Vanessa kwa sababu alikuwa anapata tu mziki wa kubadilisha nini, mziki alikuwa anaufanya ulikuwa unampa hela ya kubadilisha nguo, kwenda saluni, kuweka na manini yale maengo na nini. Sasa hivi kakaa kwa Nasibu, hela kibao, kaamua kuoa. Anaweza kuhold familia sasa hivi. Kwa hiyo wajifunze kupitia Juma Jux kwamba kaacha ule unyamwezi wake, uvimbaji wa kinyamwezi, kawa huku watu wanamuita chawa, lakini anapiga maisha.
Asante bana kwa muda wako.
Shukrani sana.